Ya The Concourse. Huko ndiko ambako kunaonekana hilo jengo lipo, jengo la kitafiti, na ni jengo lenye mishemishe sana, kwa sababu wafanyakazi wako wengi, na hapo ndani kuna watu zaidi ya 1,000 wanaokuja na kutoka. Sasa ghafla bin vu mawasiliano yamekata na kuna mtoto ambaye anaonekana kutembea eneo hilo. Magari yametulia kama yalivyo, milango ilikuwa imefunga na ndani mawasiliano hakuna, wakipiga mambo yanagonga tu. Hebu tuendelee kuangalia mavitu haya hapa kutoka ndani ya idara ya Architect Production, kama kawaida yes sir, kama kawaida mavitu ya nguvu ha?
Perimeter.
Copy that.
Yeah. You good?
Yeah, I'm good.
You pull your head out of your ass. I need you here, dude.
Weird, isn't it?
What's that?
Chris being our LT, Mike on our level. Well, nobody's on my level. But you know what I mean.
Yeah, I guess.
You don't have an opinion?
I don't know. I think they both got their points.
Wazee wa kazi wanakuja, lakini wanapita kwa njia nyingine ili wapate kuingia katika huo mjengo sasa.
You work for the Right.
Hey, hey. Wanakuja, ilibidi wapite katika njia zisizokuwa rasmi na njia ngumu zisizofikiriwa na watu wabaya ambao labda wapo katika maeneo hayo.
Get up here, gone.
Hey, na sasa wazee wa kazi wanakwenda katika pande hizo mdogo mdogo, wakakamilishe majukumu.
They will collect the resin produced from the tree.
So, yo, please do not do this right now, man. I don't want to hear you useless, man.
Haya man, kazi imeanza. Sasa kazi imeanza kwa kuelekea kule katika ile kambi, lakini hiyo kambi ama
It's ridiculous to insert in daylight.
Well, when the POTUS says go.
Lakini hiyo kambi ama hicho kitengo kilikuwa huwezi kuingia hivi hivi kwa sababu kwanza kuna uzio.
Those knuckleheads some cover.
Haya, na sasa uzio ndio huu hapa wameshaufikia na wanajaribu kuwasiliana na wenzao mpaka sasa wamefikia wapi? Bwana, ndio hicho hapo kiwanda chenyewe. Wanasema ni kiwanda cha perfume. Ah, I say kinanukia.
Do you hear that?
Do you hear that? Umesikia?
No, I don't hear anything.
Ah, no. I don't hear anything. But exactly.
Had me spooked earlier.
Ah, lakini inaonekana kama vile ile eneo lenye spooky. Spooky ni sehemu ambako kuna tisha tisha. Yaani wamefika katika maeneo hawasikia yani sauti ya ndege, yani ya mdudu, ya chochote kile, yani hata mbu asikiki. Kwa hiyo hili eneo hakika linatisha, yani ni spooky area.
The perimeter, LT.
Haya, wamegawanyika wakiwa wawili wawili, na hao wengine wako kwa upande huu, nao pia wamekamata ile ya kukatia ili waweze kukata wapate kuingia ndani, na pia walikuwa wako na kompyuta na walikuwa wako na ndege isiyokuwa na rubani ama unaweza ukaita drones. Yeye inajaribu kuangalia chini kama kuna chochote kile.
Yeah, we're alone.
Oya, yeah, we are alone. Tuko wenyewe, hapaonekani kuna chochote hapa chini.
What looks
Yaani wamemulika ndani, wamemulika pande za nyuma, wamemulika kila mahali, hapaonekani kwamba kuna chochote kibaya. Sasa hapa cha muhimu wapate kuingia haraka. Wanaume walikata ili sasa wapate kuingia ndani baada ya kupata uhakika ya kwamba hakuna chochote kilichokuwa kinaonekana.
Ass home. I warned you about this shit.
Lakini nakuonya Mike, unapenda sana kunifuatilia.
We're going.
Kama nilivyowaambia jamani, napita kwa mlango wa mbele. Mike alikuwa anabisha, alikuwa anasema kwamba wasipite kwa mlango wa mbele, lakini wanasema lazima tupite kwa mlango wa mbele. Kawaida mlango wa mbele unakuwa ni mlango mbaya katika swala la uvamizi, lakini kiongozi huyu anasema ni lazima wapite kwa mlango wa mbele kuelekea katika huo mjengo. Eh bwana, kulikuwa kuna magari mengi hapa, lakini sasa gari halionekani hata moja. Wanavyoingia katika maeneo wanaonekana kama hivi. Sasa kama wanaonekana hivi, lazima kuna kiumbe ambacho kinaona mfano wa hivyo ambao sisi tunaona. Ilisadikika kulikuwa kuna magari mengi mengi mno ya wafanyakazi katika ile eneo, lakini hakuna chochote.
Slightly above normal.
Na kama kawaida, hali iko kawaida. Kama ingekuwa iko juu tusingekuwa salama, lakini mpaka sasa hivi inaonekana kwamba hakuna tatizo lolote, hakuna radiation yoyote ile. Yes, mlango ufunguki bila kukutumia button maalum ama password. Lakini walitumia uwezo wao wa kijeshi, wana vifaa maalum vya kuweza kufyatua sehemu kama hizi, na hatimaye wanaume wakaingia ndani. Yes.
Anybody else see no dead?
Anybody else see no kitu? Hakuna mtoto ambaye anaona chochote ndani. Negative.
Hey, you guys weren't kidding.
Bwana, nyinyi msinitanie. Jengo kama hili kubwa kiasi hiki na bado lina running, linaendelea kufanya kazi. Eti hamna?
Don't just up and
Alafu kuna wanasayansi wengi sana hapa.
Panic room.
Sasa kama wanasayansi wote wametokea, wameenda wapi?
Seconds.
Labda huenda wamejificha mahali.
Security doors, advanced.
Security door advanced 2.
Magnesium alloy plating.
Kuna kitu kama magnesium hapa.
Don't stop an army from getting in here.
Bwana, sio kama kuna wanajeshi wengine zaidi yetu sisi wameingia humu ndani, mbona kama vile sielewi elewi.
Yep. Chance to seal the doors.
Labda huenda ili jambo ambalo limetokea hapa lilikuwa ni la ghafla bin vu, lakini isingepoteza watu wote.
No sign.
Sasa watu wengine wameenda wapi?
Thinking about this all wrong. Maybe what happened here didn't spill in from the outside.
Labda huenda kuna vitu ambavyo vilitoka ndani ama kuna vitu vimetoka nje. Haiwezekani watu wametoweka hivi. Watu wametoweka katika mazingira tata sana.
Jonesy.
Haijulikani watu wameenda wapi.
Mikey and I are gonna go right.
Mikey pamoja na mimi tutaongozana huko. Wakagawana wawili wawili, kila mmoja apite kwa njia yao, na hili jengo lilikuwa liko pande mbili. Hao wakaenda kushoto na hao wengine wakaenda kulia, kuanza kusakanya ndani kuona nini. Walianza kusakanya. Okay?
Set us up.
Bwana, sioni kama kuna chochote huku. Naona kama jengo bado linaendelea kutisha. Yaani kama jengo liko spooky hivi.
Those?
Bwana. Sasa labda kuna mashetani. Kuna mashetani, mbona hatuoni chochote? Hii nini kwanza?
The hell is that?
Hiyo nini?
Looks like ashes.
Kama majivu. Ashes.
What do you mean?
Unamaanisha nini?
You act like you know what's going on.
Ni kitu gani kama unajua sasa uniambie? Eti nini sasa? Haya majivu ni ya nini sasa? Anasema amisi kama ni majivu.
The mass piles of ash moving in
Lakini sasa haya majivu mbona yanaonekana kwa kila mahali?
And check it out.
Check it out. Hata kule ambako wameenda na hao wengine wanakutana vifungu vya majivu. Hivi vifungu vya majivu vimetokea wapi?
Vanished instantaneously, right?
Vanish. Yaani kama kuna kitu kimetoka ghafla na usikione. Vup.
Stay frosty.
Bwana, tuwe makini. Stay frost. Wawe makini kupitiliza. Haya mafungu ya majivu kama nya yana sababu zake, sio bure. Ni lazima wawe makini. Dadeki.
The hell is all this?
Hii bwana, hii nini tena? Mbona hata sielewi. Chumba namba 112. Wanakutana michoro mingi katika ile eneo.
Crackers.
Hii michoro vipi? Wewe unaelewa? Hizi ni lugha ama ni michoro ya mjengo? Si mwandazimu kachora hapa. Yaani ni kodi crackers.
Crackers?
Eh? Sasa mtaalamu wewe ni mzee wa kuvunja kodi. Anasema sio kodi hizi. Hiyo ni lugha, I say. It is a language.
Clear left. Clear right.
Bwana, kwa upande wangu uko sawa. Na kwa upande wako sawa. Bwana, nahisi kama kuna harufu ya kuungua kitu. Bacon? Like a bacon. Kama bacon hivi. Kama kuna kitu kimeungua. Ni kweli kuna kitu kilikuwa kinapikwa hapa. Sio maharage.
Copy that, Jonesy.
Bwana, sikiza Josi, niambie kuna nini?
Sector right now. We are not alone.
We I say tumekuja kugundua kwamba hapa ndani kulikuwa hakuna, yani kwamba we are not alone, hatuko wenyewe. Sasa ilibidi watambulishwe wale wengine kwamba we are not alone, hatuko wenyewe humu ndani. Naona kulikuwa kuna chakula kinapashwa moto. Na wamemwona mtu anachagua chagua vitu hapa kwenye mafriji, na huyo hajagundua kwamba kuna watu wamekuja. Ile kugeuka, asalala. Bwana!
Ilibidi aanze kuwapiga na makopo.
Tango in the north wing. I repeat, we have a tango.
Bwana, tumegundua kuna mmoja huku, njoni huku North Wing. Njoni huku North Wing, kuna mmoja tumemgundua akiwa mzima. Alikuwa anajitahidi kukimbia. Wewe kajifungia ndani. Walipopata nafasi ya kuvunja mlango na kuingia ndani, wenzao tayari washamnasa.
Assist on this one.
Kuna dakika hawezi akatukimbia sisi.
Get the mask.
Hey, relax. There's nothing harmful in the air. We already checked.
Except for Thorpe's breath.
Haya, sasa kilichokuwa kinaendelea ni nini? Wamtazame huyu ni nani? Ni binti I say. Binti moja mzuri sana. Wow, walijua kwamba ni wa kiume. Jina lako nani?
Isabella.
Naitwa Isabella.
What?
What?
Isabella.
Isabella.
Isabella Ferreira.
Isabella Ferreira.
What do you do here, Isabella?
Hebu niambie unafanya nini hapa?
Pesquisa de solo.
Akazungumza lugha ya ajabu.
Third soil.
Ongea Kiingereza.
Better now.
Yaani sielewi chochote.
Jonesy.
Jones.
Isabella, this is Jonesy.
Isabella anasema kwamba huyu ni Jones.
He is Yeah.
Hebu jaribu kumpima kwanza Jose.
Yeah, Isabella, I need you to look into this.
Sasa Jones anaambia kwamba muangalie huyo, ati anajiita kwamba yeye ni Isabella. Hebu muangalie kwamba anachokisema ni kikweli.
Maybe we were actually here to rescue.
Kama anachosema ni kitu cha ukweli aseme. Haya, ngoja mama tukupime. Isabella, naomba uheme kwanza kidogo ili kile unachokiongea tujue kama ni kitu cha ukweli ama la.
I thought you were
I thought you were something else.
something else.
Good.
Good, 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 hamna shida.
She's all right, LT.
She's all right, Lieutenant. Hana shida.
Like what?
Binti anasema katika ukimbiaji wake alihisi kwamba hawa watu si watu wa kawaida na ndio maana alisepa.
Whatever those people stand into.
Alisema hata kama nyinyi mmetumwa kwa ajili ya kuja kuangalia kuna nini hapa kinachoendelea, nataka niwaambie kitu.
Here.
Hapa kuna mambo ya ajabu yametokea.
What do they tell about this place?
Ina maana hawajawaambia nyinyi ambao wamewatuma?
Project.
Anasema hapana, tumeambiwa tu kwamba tuje hapa, kuna vitu vya ajabu vimevamia. Wewe jaribu kuzungumza hapa wewe kwanza, unashindwa kutuambia hapa. Isabella. Isabella, look at me. Mtazame.
What happened here?
Hebu niambie kilichotokea hapa. Hebu niambie watu wameenda wapi waliokuwepo pamoja na wewe hapa.
You're really not gonna kill me.
Alisema nikisema hamtaweza kuniua. Ndio, hatuwezi kukua. Kwa nini tukue?
I'll show you.
Basi nitawaonyesha. Mama anasema atawaonyesha kama hatoweza kuuawa. Ujamaa wanaelekea katika sehemu ambako Isabella anasema anataka kwenda kuonyesha. Yeye anasikiliza mziki tu.
What?
What? Inakuwaje wazee? Kwani mnateseka? Si mniache na mimi nisikilize mziki wangu. Isabella amewachukua na amewaingiza katika lifti ili kuwafikisha mahali ili awaonyeshe kitu.
How old is this place?
Bwana, ile eneo vipi? Mbona kama vile hamna mtu na kitambo hajaingia mtu huko eh?
What happened 3 months ago?
Kama vile miezi mitatu eh?
The discovery.
Alisema mtajua tu kama ni miezi mitatu ama ni aje. Mama anawakaribisha ndani sehemu ya chumba cha maabara.
Damn.
Damn.
It's crib.
Nice clear.
So, this is
Hebu tuambie hapa ni wapi kwanza?
Sim.
Anasema ni C.
Stars on the ground.
Yani ni 3 stores underground.
Blind. Blocking ground penetrating radar.
Wameelekea chini ambako kulikuwa kuna underground na kulikuwa kuna mahali ya uchunguzi. Lakini hii kitengo cha uchunguzi hapa ilikuwa ni dark lab. Nikisema dark lab yani ni maabara isiyokuwa halali. Walikuwa wanafanya mavitu ya ajabu ajabu. Sasa wanajaribu kumuuliza ni nini hicho ambacho tunakiona hapo mbele.
If I show you this, I prison for the rest of my life.
Alisema iwapo kama nikiwaonyesha hii kitu nitafungwa maisha yangu yote, lakini hamna budi niwaonyeshe tu.
Vault. Or Foda-se.
Anasema kudadeki, acha waonyeshe. Kampuni yake kulikuwa kuna kitu walikuwa wanakifanyia uchunguzi.
Na huenda hii maabara ilikuwa si maabara rasmi na hao walikuwa si watu wa serikali. Sasa alienda kuwaonyesha.
We call it the device.
We call it the device. Wanakiona kitu hapo mbele kilikuwa kama kinaelelea kama kamtungi fulani.
So what is it?
Sasa hiyo nini?
We must always withhold assumption.
Anasema tulikuwa na hicho kitu kwa muda kidogo hapa. Ilikuwa tunajaribu kuchunguza ili tuweze kufahamu ni nini. Hebu tuambie sasa, mmegundua nini?
No.
Hakuna kilichogundulika. Ni nini kilichoweza kutengenezwa ndani yake?
It's away in the dirt.
Alisema hapana, hichi kitu tumekiona takriban kilomita 2 kutoka hapa.
Minimum.
Dr. Resna alisema kwamba tuingize hichi kitu hapa ndani tugundue ni nini.
We must always withhold assumption on the origin of.
Sasa baada ya kuleta kitu, baada ya kukiona kama kilomita 2 kutoka hapa, tulianza kuchunguza na ndipo matatizo yaliweza kutokea na watu walianza kutoweka katika mazingira tata sana.
We don't know where it came.
But we can't read it.
Tumeshindwa kusoma lugha ambazo zilikuwa zimeandikwa katika hicho chombo, na tulihisi huenda lilikuwa labda ni bomu, na tukutaka kutoa taarifa katika kitengo maalum chochote kile, wala idara ya polisi wala idara ya jeshi. Eh bwana, kitu sio ya dunia hii.
Up there.
Huenda hii kitu labda imedondoka kutoka juu ya anga hii.
That's just a theory.
Anasema hiyo labda ni theory, ni jambo la kufikirika.
Area 52?
That's why they had to stabilize.
Huenda labda hapa tuko Area 52 nini, yaani sehemu ambako vinachunguzwa vitu vya nje ya nchi, yaani katika dunia ingine. Sasa mama yupo, kama utashindwa kusema, unafikiri nani anaweza kapona?
What now?
You're kidding. Michael Faraday, 1800?
We Michael Faraday, we usinitanie.
Very
Huyo Michael Faraday alikuwa kwa mwaka 1800 kamili.
Clean room.
Unataka kusema kwamba chumba ndo mbadala wake?
Magnetic.
Nataka niseme kitu jamani. Hiki chumba kilikuwa kimetengenezwa kwa niaba ya magnetic. Mimi nataka niseme ni kitu kimoja tu kwamba mimi pekee ndio niliyepona. Nikiwa katika hiki chumba, nikiwa katika hali ya utafiti, nataka nieleze jambo lilivyoanza kutokea. Watu walianza kutoweka huku na mimi nashuhudia kwa macho yangu. Anakumbuka watafiti wenzie waliokuja na hiki kitu wakaanza kuchunguza, na walikuja na drill kwa ajili ya kuchimba hiyo kitu ili waweze kujua ndani kuna nini. Walijua kwamba huenda wanaweza wakapata thamani kubwa sana, ama uchunguzi wao unaweza ukawapeleka wakagundua mavitu ambayo ni hatari katika dunia. Walikuja na mashine maalum ya kuchimba ili waweze kuchimba hicho kifaa. Maana walijaribu kufanya kile wanachokiweza kwa ajili ya kuweza kuchimba, lakini ilikuwa ni ngumu. Toba, walipotea, na pale aliposimama mtu yoyote pakatokea nini? Kama vifurushi hivi, vifurushi vya majivu. Alishuhudia jinsi gani wenzake walivyokuwa wanatoweka.
I was just lucky.
Anasema I was just lucky.
It makes sense.
Hey, Mungu wangu.
Would engage in countermeasures.
Mama alisema yeye peke yake ndiye aliyekuwa na bahati, lakini wenzake wote waliangamia kwa sababu chumba alichokuwa yeye kilikuwa ni chumba cha pekee, hazikufika zile wanaita kama miali hivi ambayo imepelekea matatizo ya watu kutoweka.
I'm just saying we might be sitting on living proof of life in our universe right here.
Eh bwana, sasa wameona kitu ambacho kilikuwa kimekuja katika dunia na hakuna mtoto ambaye anaweza jua kwamba hicho kitu kilikuja katika huu ulimwengu, na hatimaye sasa Eh bwana, hii kitu imepelekea watu wengi kupoteza maisha.
Because it's alien. Jonesy Thorpe, zip it.
Jonesy Thorpe, nisikilizeni kwa makini. Naombeni msianze kugombana hapa. Naombeni sana.
What our LT has to say.
Hebu msikilizeni LT anachozungumza. Haya, Lieutenant, tuambie.
All right, guys. I get it.
Okay mabwana, sasa mnisikilize kwa makini.
All right now. Well, we've got a mission to do, all right?
Tuna kazi ya kufanya hapa na ndio maana tumekuja.
On that roof.
Sasa nataka wewe uelekee juu ya nyumba. Maana tumesikia kwamba hapa mawasiliano yamekata. Tafuta mawasiliano, tuite makao makuu wakuja hapa. Jamani, mawasiliano hapa yamefungwa. Anasema hivi vitu ambavyo vilikuwa vimekuja hapa nafikiri ndio vimepelekea hata mawasiliano kukatika. Hakuna mawasiliano yote ambayo yanaweza kutoka wala kuingia.
You want to move it?
Sasa alitumwa mmoja ambaye alikuwa ni mtaalamu wa mawasiliano, anaitwa ni mwendawazimu wa masuala ya technician, yani techno. Na hatimaye anapanda juu kwa ajili ya kutafuta mawasiliano, waite idara maalum ya U4 ili kazi ianze kuja kuchunguza kile ni kitu gani. Akielekea juu akiwa na sanaa yake, huku juu anaonekana na kiumbe wa ajabu, lakini yeye mwenyewe hamuoni. Huenda hivi viumbe vilikuwa vina uwezo wa kujificha, na sehemu anakokwenda anamkaribia huyo kiumbe, lakini yeye mwenyewe hajui. Wow, anatafuta mawasiliano sasa. Mbona nahisi kama kuna kitu eh? Mawasiliano hapa yalikuweko yamewekwa tu. Minara ilikuwa ni ya kumwaga kama yote, lakini minara ilikuwa haikamati mawasiliano yote.
Honestly, bro, I don't even know.
Yaani mpaka sasa hivi kiongozi, mimi sijajua chochote, japokuwa mimi ni mtaalamu, lakini hivi vitu hata sielewi.
I see you sweat.
I'm not sweating, Mike.
I'm not sweating, Mike. Alimwambia basi usitoke jasho ndugu yangu.
This team.
Alimwambia sitoki jasho wala nini mtu wangu, niko vizuri. Okay. Hamna noma kama uko vizuri.
What you got, Thorpe?
Hebu semeni mlichoona, mlichokipata ni nini?
Range signal in or out.
Eh bwana, mpaka sasa hivi mawasiliano hapa yamekata. Kuna mavitu ya ajabu hapa yalikuwa yanakuja mbele yangu na lugha zilikuwa ni za ajabu sana.
I can reboot the system.
Najaribu kutumia standard GSM lakini hamna kitu.
The system for But we need to think for a second here.
Dah, mawasiliano yalikuwa yamekata. Kulikuwa hakuna chochote anachokiona.
All right, no.
Oya.
Put the signal check.
Oya wazee, oya, oya, oya.
I had to tell you something.
Oya nye, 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 nye. Oya, hey, hey. Muone hii kitu kwanza.
Doing.
It doing something. Hii kitu kama kuna kitu kinafanya. Yaani kama vile hichi kitu kilikuwa kinacheza cheza hivi.
Stand by.
Eh, Thorpe, tuambie uko juu. Mawasiliano umeyapata? Wakiwa katika kile chumba walivyoangalia kwa ndani kile kidubwana kama kilikuwa kinatikisika fulani, kama kuna jambo linafanyika pale. Thorpe ambaye yuko juu kule, ambaye ni bingwa wa mawasiliano, ni bingwa wa technician, ameshindwa kupata chochote. Yaani anasema kuna lugha zinatokea katika kompyuta yake. Lugha zilikuwa ni za ajabu. Da, umeona?
LT?
Aleti?
I don't think that jammer was meant for us.
I don't know that jammer was.
Signal is
Yaani sijafahamu kwamba hii kitu ambayo imekwamisha mawasiliano ni nini. Signal zinazokuja hapa zilikuwa ni signal sio za dunia yetu.
Something's phoning home.
I think something phoning. Naona kama hichi kitu kilikuwa kinajaribu kukwamisha ya mawasiliano hapo juu. Sasa Thorpe anasogeza ile ndege isiyokuwa na rubani.
UAV's picking up a bogey.
Sasa UAV picked alikuwa anajaribu kuomba kwamba hapa chini paweze kuchukuliwa picha na aweze kuona kama kuna jambo lolote ile.
Bar guys?
Huyu ndio mwendeshaji wa kile kidubwana kinachoitwa drone na anaangalia picha hapo. Kuna nini?
Literally nothing.
Well, it's gonna be something.
Hebu sema sasa kuna kitu gani kinachoonekana kujua ambacho kinafanya mawasiliano hamna?
Hey, Thorpe, what do you got up there?
Eh, Thorpe, hebu tuambie kwanza ni kitu gani ulichokiona? Ni ndege ama nini kilichokuja karibu yako? Thorpe.
Thorpe!
Thorpe!
Sweet mother.
Square mother.
Shit!
Oh shit. Mara kishindo kilisikika nje. Mara kitu kilikuwa kina buzzing. Kinafanya chie. Toba, kishindo kilisikika.
You're with me.
Mike, naomba uwe na mimi. Jose, jaribu kuangalia hichi kifaa na huyo mtoto wa kike asitoke hapo.
Shut up every
Wewe naomba utulie hapo na mtoto wa kike, ngoja kwanza tuende tukamfuate kule Thorpe.
Professional.
Hamna noma, sisi ni ma professional. Hii kitu mimi hainisumbui. Wakatoka mpaka nje kwanza. Kuna nini?
The drone.
Athe drone yetu. Drone imedondoka ambayo ilikuwa inachukua picha.
We shot it down.
Na mtaalamu ambaye alikuwa anaendesha hii drone hakuamini macho yake.
Down.
Now wasn't shot down. Waliweza gundua kwamba kile kidubwana hakijapigwa.
Didn't run out of fuel either.
Na kile kidubwana wala kilikuwa hakijaishiwa mafuta, wala kilikuwa hakijaishiwa na chaji. Lazima kuna kitu kilikuwa kimegonga. Sasa kimegonga wapi? Na kati ilikuwa iko katika sehemu tupu kabisa isiyokuwa na shida. Yaani hii ndege kama vile kuna mahali iligonga, lakini sasa juu kulikuwa kuonekana kama kuna mnara wote mkubwa.
You think?
You see anything? Umeona chochote? Anasema hapana. Sijaona. Hebu tuingie ndani basi. Kishindo! Yaani kama Mungu vile aliwaambia warudi nyuma. Bonge ilipigwa hapo ya bomu babake. Bonge ya bomu.
Hey, Thorpe, just
Oya Thorpe, hebu tuambie kwa upande wa juu kuna nini uliweza gundua hapa chini?
Up here.
Anasema mimi mwenyewe niko juu hapa, hiyo kitu ilinipita hapa. Na sasa sijajua kwamba imetokea wapi.
Wait, income!
Nikiangalia kwa hapa sio nyingine nakuja. Haoni kitu inatokea wapi, anashangaa tu inatokea mahali mbwa mbwa. Hajui inatokea wapi, yani si juu si chini. Anasema mpaka sasa hivi siwezi kujua wanaopiga wanatokea wapi, kitu tunashtukia tu iko hapa. Thorpe bado yuko kule juu. Mavitu anaweza kuona yalikuwa ni ajabu ajabu, lakini mara yamepotea. Wajaribu kuangalia sasa. Eh bwana, kuna watu kama wanne hivi wamesimama wakiwa na mavazi ya ajabu sana. Wakaanza kujiuliza,
What in God's name?
what in God's name?
Maybe they're paratroopers?
Hao ni paratroopers?
I don't see any parachutes.
Sioni parachute yote pale. Alijua kwamba ni parachuters ambao watakuwa ni wa maaskari wa mwamvuli, lakini anasema sioni mwamvuli wowote ule.
Upon you
Yani kwa maana hiyo hawa watakuwa si watu wa maparachuti.
Got a drone.
Sasa ni maaskari kutokea wapi hawa?
Copy that.
Mbona hakuna jeshi lolote katika nchi yetu wenye watu kama hawa? Chris. Hey, toba, Mungu wangu, shida. Mama, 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 mama.
Yeah.
Hey, hey. Ni wajinga.
Take your man and leave.
Chukua watu wako Na muondoke. Hamtusikii. This is restricted area. Take your men and leave now. Sauti ilikuwa inajirejea kwa wale viumbe wa ajabu.
This is your last warning!
This is your last warning. Leave now or we will open fire.
What are we doing, Chris?
What are we doing? What are we doing?
Fight here.
Josie. Sasa sisi huku nje tunawasha moto kwa sababu viumbe tumejaribu kuvielewesha afu vinaonekana kwamba havielewi. Tumewaambia wachukue watu wao waondoke, hawataki kutolewa. Oh, wanaandaa bomu kwanza, akapigwa kule juu kule Thorpe. Thorpe alipigwa, lakini nao pia ilibidi washambulie. Shere. What a fuck. Endelea kupiga. Asi walishangaa sana kuweza kuona wametandika pale, lakini risasi zimezuiliwa. Wow! Hawa jamaa wamezuia risasi. Baada hawajaanza mashambulizi, wakianza mashambulizi watalia. Rudi nyuma, fall back. Rudi nyuma mwanangu, tunapigwa. Hey, bwana kitu liachiwa hapo.
Wait, wait, you can just leave.
Wait, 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 ngoja kwanza tusikondoka hapo.
Boys up there.
Siwezi kuacha watu wangu wafe mama, kaa pembeni. Josie, njoo ndani.
Damn 4th of July up there.
Eh bwana, inakuwaje kama vile kuna sherehe kama 4th of July? Wewe acha ujinga wewe, kuja huku.
Look,
Ngoja kwanza, I don't know what a protocol unaniambia bana, kama vile mna data tu, hebu niambie kuna nini hasa? Mbona siwaelewi?
Need this.
Lakini kama unataka kuondoka huko nje, milango huwezi kufungua bila hii kitu.
Coming.
Asema mna noma, nakuja. Sasa mama, kamata hii.
Safety.
Kamata hii mama, chochote kinachokuja labda unaweza ukajitetea nacho.
Thing unless you're gonna shoot and do both.
Lakini usije ukatulenga sisi, sawa?
Josie!
Josie, Josie.
Squeeze the trigger, don't.
Wewe bonyeza trigger mama, kama kuna chochote mbele kinakuja, piga. Anakwenda kuwasaidia wenzake.
Back out! These dudes aren't gonna hold for long, man.
Eh bwana, mlango haufunguki.
The hell are you?
Ni shida. Haya, kumenoga. Ajiji. Kumenoga mwanangu. Hapo sasa.
I got the card!
Wana kadi, anasema I give a card.
Tell you something.
Chris. Jaribu kufanya kitu basi hapo. Nifanye nini bwana? Wewe niache. Jamani, niko na kadi. Kadi ya kufungua milango yote nakuja. Ai, ile anakaribia tu kwenda. Bomu likapigwa karibu yake. Karudi nyuma mwenyewe.
Josie, throw the card over.
Ah, hebu leta kadi kwa upande huu sasa Josie. Leta kadi mwanangu. Wajomba ndio wanakuja hao. Kadi ikaletwa.
Chris.
Yes, Chris. Hii hapa hii kadi. Wakafunga mlango. Wale jamaa wakajikuta wako katikati pale. Sasa milango iko miwili ya kuingia ndani. Milango iko miwili ya kuingia. Sasa mlango wa kwanza walishaupita, wa pili ndio huu umeshafungwa. Woo! Wanavunja ule mlango ama nani? Yule alikuwa juu ndio huyu kashuka chini sasa. Thorpe amekuja. Mimi nilisema tokea mwanzo ni mahali ni amkutaka kujua. Wameshatambua ni alien. Ilibidi wapakie kwanza kwa ngazi wajaribu kumfuata yule mdada ambaye yupo katika ile maabara maalum. Wanaelekea chini ya ardhi, sehemu ambako ndipo yule mdada yupo. Jamaa anasikiza mziki huyu. Anazingua wenzake. Sasa wajomba wameshindwa kuingia katika ule mlango wa pili. Huu wa kwanza uko wazi. Wewe kuna dakika zako unaniumiza mme.
Baby.
Unakuwa kama mtoto bwana. Huu mzima unaanza kupiga kelele, si utulie.
I want to count from all of you ASAP.
Wanajaribu kuangalia silaha, silaha zimebaki nusu. Kwa silaha zile walizokuja nazo zimesalia nusu.
I don't give a shit.
Sasa sio utafanya nini?
Missouri, wherever, all right? Hey.
Wameshindwa kupata mawasiliano ya kuwapigia wenzao walau kwamba wangekuja kutoa msaada.
What do you want to track their movements for?
We, hivi unataka kujaribu kufuatilia mienendo yao? We, ni shida. Hawa maalien, labda kile chombo kilikuwa ni chombo chao, labda ni bomu, wanataka bomu lao.
You know that things are
Sasa acha mjipendekeze hapo afu muone cha moto, mtakufa. Mimi najaribu kuambia ukweli jamani, mtakuja kufa hapa kizembe hapa ndani.
Hey, that killed your coworkers.
Hey.
You killed all the animals.
Umesema kwamba kulikuwa kuna milipuko ya ajabu ambayo iliweza kufyeka jamaa zako na walikuwa wametoweka bila hata kujulikana wapi wameenda, si ndio?
Kill. Okay? This whole operation is
Sasa walikuwa wanataka kufahamu hiyo milipuko ni wapi ambapo ilikuwa inajitokeza, au labda kuna vifaa tu vilikuwa vinafanya hivyo.
That's why the CIA told you to leave.
They knew the thing.
Labda huenda ndio maana CIA wamekuja kutuambia sisi tufanye hii kazi, wakiwa wanatujua sisi ni manunda ambao tunaweza kufanya kazi yote na wakati wote ule. Hawa washenzi kweli wamekuja kutuponza, kutuingiza katika sehemu kama hii mbaya.
Of a button and stroll onto the planet.
An invasion.
Sasa hii itakuwa invasion.
Exactly.
Exactly.
An invasion.
Hii itakuwa ni an invasion. Wanakuja gundua kwamba huenda huu utakuwa ni uvamizi wa hawa viumbe wa ajabu, na wamefika katika mlango sasa, wanataka kuubastisha. Wana ma element wameyavaa. Yes. Baba, hiyo rangi unataka kuifanya nini? Wewe acha kunitania.
A vessel like this needs three going out.
Anasema anataka kuweka chata hapo. Naomba utulie, kwani nataka nikupige wewe rangi. Bwana, tuko tunafanya madili ya ajabu. Unataka kuanza kuchora chora hapa iliweje? Therapy. Naomba uniache. Wewe mbona unifuatafuata hivi? Basi kamata wewe. Therapy mzee wa mawasiliano. Na kumfuata mchumba. Jamaa mkorofi huyu.
Hey.
Oya.
Oi?
Sema.
A bit.
Bwana, pana joto hapa. Hivi hakuna masuala ya air condition nini?
Actually keep the lab below room temperature. That's why we wear lab coats.
Anasema ndio maana sisi tumevaa makoti kama haya kwa sababu tulikuwa tumeweka katika hali nzuri ya kuwa temperature hii, sababu hii temperature, yani temperature ni hali joto fulani.
Boy.
Inaweza ikawa ni hali joto ya baridi ama hali joto ya uvuguvugu ama joto kama vile ya kawaida. Kwa hiyo hali joto hii ambayo alikuwa ameiweka ni salama katika hii maabara kutunza baadhi ya vitu ambavyo alikuwa anavifanyia uchunguzi visiharibike kwa mapema. Lakini jamaa analia joto. Alikuwa amepiga swaga pale za ajabu, mama hajazielewa wala nini. Hey.
All right, dude, listen. I know that a little while ago.
Naomba nisikilize sasa. Bwana, nafikiri kwamba tumeingia katika vita tusiyoifikiria. Na hii vita inaonekana kwamba ni mbaya na ni kali.
Sure, just muscle.
Na hakuna budi unisikilize, ufuate amri kutoka kwangu. No Mike.
They're giving them pretty damn fast.
Ni lazima unisikilize kile ambacho nasema, hata wenzako nao pia unisikilize. Sawa? Mike asiende tofauti kwa sababu akienda tofauti inaweza ikaharibu mipango. Mama anasema kuna kitu nimekipata hapa. Naombeni mkuje.
Is that them?
Alisema ndio hao eh?
Expect little green man.
Amepata picha kule nje, ameweza kuwaona hao jamaa.
Evolution is
Wanapiga tizi la kufa mtu, wanajiandaa kufumua mlango nini waingie ndani.
Bipedal. Theoretical extrabiology suggests they'd be very similar to us.
Yeah, well, there's one thing that's very similar to us. Look at the
Alafu huyu mmoja anaonekana kwamba anapiga makumfu vibaya. Wanatengeneza nini? Uzio. Ina maana hapa sisi hakuna kutoka nje.
Tactical, definitely military.
Wanaita tactical definitely monetary.
big building.
Ina maana ile jengo ni la kwao mpaka wanaamua kuweka uzio wote.
Plasma or just
Inaonekana kama vile ni shield wameweka maalum kwamba yeyote atakayetoka hapo anapigwa shoti.
No.
Because that's what we would do.
Mungu wangu, sasa sijui tutafanya nini. Kama wameamua kutokea uzio, yani kwa maana sisi hakuna kukimbia hapa.
Okay, guys.
Okay mabwana, sasa nilichokifikiria ni hiki.
That's military training.
Sasa mpaka hapa tumepata kuona wako wanne hawa jamaa.
Got a weapon.
Wako wanne ambao walikuwa wamevamia na wako na silaha kali, na sisi hakuna budi hawa viumbe tujaribu kukabiliana nao. Tusikubali kupoteza maisha kizembe.
CIA might know something about these.
Labda huenda hawa ndio wamefanya jamming ya mawasiliano ili mawasiliano yasije yakapatikana kimakusudi kabisa. Kwa hiyo tuwe makini ili tuweze kuwashinda hawa watu.
Came from.
All right.
Tuelewana?
Your eyes, dude. The rest of us takes that place.
Your eyes, dude. Kuweni makini jamani, macho yenu yawe makini kupitiliza. Haya, tuanze kutembea, tujaribu kuangalia ni vipi tunaweza tukawafikia pale walipo na tunawezaje kupambana nao.
No, go.
Mama, umedondosha nini?
what's this?
What is this?
Nothing.
Hamna kitu, nipatie tu mafaili yangu.
Nothing.
Mbona haionekani kama sio kitu unachokisema wewe?
Isn't it?
This is in code ama si ndio?
I mean,
Alisema I mean yes. Huenda ni kweli ni code.
my degree is in biology, but my hobby is,
Ana degree katika masuala ya biology. Biology alikuwa ameisomea, yuko na degree.
it's boring stuff.
Mara nyingi alikuwa anapenda sana kufanya kazi kama hizi na anapenda kufanya kazi hizi na hapendi kazi za boring.
Language are more than just words. It's emotions and
Amegundua kwamba hawa viumbe walikuwa wana lugha zao na lugha zao ni tofauti na lugha yetu, na hata maandishi yao ni tofauti na maandishi yetu.
line.
Yaani walikuwa ni watu ambao wanaonekana kwamba ni wa ajabu sana.
Could be like a power percentage, like a battery.
Could be a countdown.
That's another theory.
Haya sasa mambo yameanza. Wale ambao walikuwa wamekwenda huku, kile chombo bado kiko ndani na huenda hicho chombo kinahitajika na hao viumbe wameshindwa kupata hicho chombo.
Stop your bullets, right?
Sasa acheni kuanza kupiga ovyo ovyo, tusianze kupiga risasi za makalioni hapo.
Why exactly are we bringing our guns?
Sasa kwa nini tumekuja kubeba bunduki hizi zetu? Hizi bunduki kweli zinaweza zikawapiga hawa viumbe? Sidhani.
Yeah, we all know how much you corpsmen hate carrying anything heavy.
Jamani, tusianze kuzungumza sana, unajua sometimes mimi nachukia sana.
The bullets in your asses.
Lakini angalieni nisije nikakosea nikawapiga kwenye makalio yenu.
All right.
Hamna noma. Wanajaribu kusogea mbele kwa kuangalia huku na kule kama kuna chochote kile wanachokiona, lakini hamna. Kwa upande huu kote kulikuwa kuko clear. Wanaume wakaingia ndani. Clear. Maana ule mlango unaonekana mpaka sasa ulikuwa hujafunguka.
Still doors intact. They're still outside.
Bwana, bado mlango umekuwa ni mzima, haujafunguka, na inavyoonyesha kwamba bado wako nje. Sasa kuna baadhi ya sehemu wanazifungua kwa ajili ya kuweza kupata chochote kile. Kwa mfano kama kuna kitu wanatafuta mawasiliano ya pre wifi, wanatafuta mawasiliano ya simu.
Telephone wires.
Mtaalamu wa simu anajaribu kufungua fungua hapa. Hey, pana nyaya kibao za ajabu. Hawa wameunda tume. Hii tume ni ya kuingia ndani lazima. Shit.
Said, oh, this is only gonna be like two wires.
Sasa inakuwaje ulisema kwamba unaweza ukaziona hizo?
Okay, well, listen up, dude. This is
Wewe sasa nimeshakusikiliza bana. Hebu niambie nini kinachokutatiza hapa? Fungua bwana. Wanasikia ndani jinsi wanavyogombezana. Agusa mlango. Alivyogusa mlango anapata kuona picha jinsi ilivyo mle ndani.
Just jack into the coax.
Jaribu kufanya hata coax.
Man, it's the red wire.
Jamani, tafuta waya nyekundu, tafuta na waya ya kijani. Funga mdomo Jose, hujui mawasiliano yote hapa.
LT, got a tank.
LT. Bwana nje napata kuona wa jamaa. Hey, ilibidi wakae sawa. Unasemaje? Sema nje wanaonekana wa jamaa kama kuna kitu wanakifanya hapa. Wamepata kuona kamera na wamepata kuwachungulia hapa. Hawa wataendelea kulinda. Haya, huyu jamaa atafuta mawasiliano. Kuna kamera hapa. Wameshtuka.
This one's a she.
Oya, huyu jamaa kama kashtuka hapa, sisi tunawatazama.
Skirt, okay? All I want to know
is what it's doing.
Katoweka. We, umeona nilichokiona mimi?
On.
LT ameenda. Unamaanisha nini ameenda? I don't know, lakini alikuwa hapa namuona ghafla tukatoka kama vumbi. Sasa kaenda wapi?
She in.
Yani hata sielewi. Lala chini. Jamaa kashaingia ndani. Huyu hapa huyu. Kaingiaje? Katoweka. Huyu kaja tena. Ndio kile ambacho mwenzao kasema. We, no, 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 no. Tulia. Hey, bwana kapigwa. Wakamtupia bomu. Lala chini. Kabum. Woo! Katoka nje. Hehe.
Jonesy, you alive?
Jonesy, vipi mzima ama umeshadedi? Oi. Mimi naweza kufa wewe kizembe. Alafu anaonekana yule ni mtoto wa kike tu. Kaacha silaha yake.
Easy, Jonesy, careful.
Easy Jonesy. Angalia bwana, usije ukabeba beba ovyo, unaweza ukakosa vidole hapo, kanyumbulika mkono.
I'm gonna kill her.
Aseme nitamuua yule mtoto wa kike. Yule mtoto wa kike tu. Wajomba wameangalia hawa hapa. Ha? Oh shit. Msintanie mmeingia tena.
Get down.
Lala chini. Ah, kudadeki.
Get that thing back to the lab.
Sasa labda turudi kule katika ile maabara. Huyo mmoja anakimbia na ile bunduki, anaelekea maabara. Hebu nenda kule kwenye smartphone. Akachukua smartphone. Yaani ni satellite Phone, mawasiliano ya kutumia satellite. Wanakimbia wenzao nyuma, wanakuja. Kamchapa kwanza huyu mmoja. Oh, wamepiga ile simu. Simu ikapiga shoti. Wametulia pale. Walikuwa na uwezo wa kuwafyeka. Lakini vipi? Kuna kitu kidogo ambacho kinaweza kumtatiza huyu jamaa. Twenzetu, ameshikwa na wenge. Labda ni kwa sababu amepiga ile simu, alafu kama kuna shoti fulani hivi imetokea, ile shoti huenda ndio imemwathiri huyu. Ndio akapata nafasi ya kukimbia.
We've been breached.
Bwana vipi? Mbona kama una hema sana? Anasema nimebeba silaha ya jamaa.
Is that what I think it is?
Ah, unafikiria nini?
Ray gun from outer
Wewe ni silaha ya magaidi hawa, si maalin.
Beautiful.
Ah, kazuri aka kasilaha. Kazuri. Wenzake ndio hao hapo wanaingia, wanamuona mwenzao yuko na wenge. Dogo ana wenge, lakini akakaa sawa. Silaha yao moja imeshaondoka.
Dude, I said I'm fine.
Kama nilivyokuambia tokea mwanzo niko vizuri. Acha kunipekua pekua. Unapenda sana kuchezea vidonda vya watu.
Anything at all?
Circuit boards are fused together.
Jamani mabwana, mimi naona kama vile kama vipi yani tuweze kutegesha mabomu kila mahali kwa sababu hawa jamaa jinsi wanavyokuja hawa watatumaliza.
What do you mean?
Then am called.
Wameingia katika ile maabara, kutoka nje wanashindwa kutoka.
So without that, they're not even going
Wale viumbe huenda watawamaliza, watawatafuna.
hours.
Wakitoka nje kidesign wamekwisha.
We can't survive 7 more hours from the...
Jamani, we can survive 7 more hours. Wamesema kama vile wakae kama muda wa masaa 7 hivi. Mama anasema kukaa masaa 7 hapa ni shida, kwanza joto lililokuwepo, hatutaweza kusurvive.
You hit them with their own medicine.
Sasa kauliza vipi kuhusu hii bunduki mama, hebu ichunguze.
Are linked to their
Mama anasema kuichunguza bunduki ndio inamaanisha nini? Haina maana yoyote bwana.
We're gonna die.
We gonna die. Kama tukiendelea kujificha hapa bila kutoka nje, we gonna die. Tunakufa.
We are United States Navy.
We are United States Navy SEALs. Sisi ni jeshi la Marekani na ni kikosi maalum cha US Navy, US SEALs. Hatuwezi kufa, tuna maamuzi mengi ya kufanya. Tunaweza tukatoka hapa tukiwa wazima ama kufa, lakini ikiwa tumewafundisha adabu hawa viumbe. Kwa hiyo hakuna kumbwela. Exactly. Tuko sawa? Unaogopa nini?
Two.
Hawa kuna kitu kingine wamekipoteza huenda. Labda kiongozi wao ama silaha.
Is up against the wall is going to see you through that shit.
Na ndio maana wanajitahidi sana kuingia humu ndani kwa vyovyote vile. Lakini sasa na sisi tupo kwa ajili ya kuweza kulinda utu wetu, ubinadamu wetu, raia wetu.
It's my brother.
Hatutoweza kukubali kizembe wala kukubali kushindwa kijinga. Tupambane nao. Mimi nasubiri amri yako tu mzee. Sababu wewe ndio mkubwa wa hii kambi baba.
All right.
Okay.
Mikey, did you notice when that laser bolt hit that radio how that thing went?
Mikey, unaweza ukafanya chochote ili mradi radio tuipate?
Oh.
Kwa sababu hapa mawasiliano ni muhimu sana.
They're allergic.
Wanahitaji kuweza kupata mawasiliano, wawasiliane moja kwa moja makao makuu yao. Msaada ni kitu muhimu sana. Bila msaada hapa ni shida.
Pensei nisso antes.
Mama naye akajaribu kuangalia kama anaweza kufanya, lakini kuna kitu kimoja akagundua.
No, no, no.
Electronic.
Location, that's your sound.
Kitu kinachoitwa echolocating.
Electrical stimuli.
Electronic action.
Pray.
Hichi ndio kitu ambacho pekee kinaweza kikawazidi nguvu hawa viumbe.
See electricity. They can't even see electricity.
Anasema iwapo kama wakiona electricity huwa kama vile kuna kitu kinawazingua.
More like
Amegundua hilo baada ya kuweza kuona kuna mlipuko ulitokea pale wa ile simu. Ameona kupitia CCTV, ameona kama vile mmoja kati yao akashikwa na wenge.
Start shooting up.
Kwa hiyo hiyo inaweza ikawa ni moja kati ya tiba nzuri itakaweza kuwasaidia.
much bigger than
You boys gonna need do something. Kuna kitu ambacho tunapaswa kufanya hapa. Mama anasema kuna wazo kalipata.
in a backup or but the main.
Sasa hili jengo linaweza pia kuendeshwa kwa generator.
If we find
Hapa ndani umeme ni mdogo, tunaweza pia tukaunganisha umeme wa generator, shuti zikawepo, hawa viumbe tukaweza kuwazidi nguvu. Sasa sehemu generator lipo ni hii hapa.
That's the hall monitors up there.
Sasa kuna mtu anatakiwa kwenda kuliunganisha ile generator.
I have an idea.
Kuna wazo lingine nimelipata. Unaweza ukaenda kwa hii nguo hapa. Pia huenda hii nguo asikuone huyu kiumbe.
You work.
It's a suit.
Ah, nivae hiyo suti. Hiyo suti inaweza ikakufanya vile viumbe visikuone.
Happen to have.
Macho yao yakigonga hapo wanaona kama vile ni ukuta.
That's a prototype.
Hiyo itakuwa ni prototype. Okay.
So
Sasa nani aende akatengeneze hiyo umeme?
one of us dons a suit.
One of us itabidi avae hii suit apate kuelekea katika chumba.
You know, get all the bastards in one spot.
Sasa ni nani atavaa?
Tunahitaji mtu mmoja ambaye ni hatari sana avae. Ni nani? Mzee achague. Atakayevaa ni nani hiyo suti?
Start gathering up every piece of electronic you can find.
Cha kwanza wapate mawasiliano ya umeme, Radio, television ama chochote kile, Absolute anything.
Anything. Anything with an electronic pulse.
Wapate mawasiliano. Yes. Wakatengeneza vitu vyote ambavyo vilikuwa vinatumia umeme humu ndani. Wakachukua radio, wakachukua television, wakachukua sijui wanaita grinder, vyote vinavyotumia umeme. Wanataka kutengeneza short.
Lieutenant? Man, I
Jamani, nyinyi kitu ambacho mnakiwaza hapa naona kama vile ni ujinga. Kwa nini tusingetumia hizi balbu? Balbu tia zinatia short vizuri sana. Yeah, kuliko kuchukua mavitu ama television sijui manini. Naonekana mjinga.
Need
I need my protein shaking.
Not gonna be flexible about this shit.
Anataka atengeneze protein yake ili aweze kunywa kwa sababu ndiye inamfanya kuwa na nguvu.
Okay.
Okay.
Now the blender.
Basi tutakupa blender moja. Chukua blender moja. Akachukua blender, anataka kwenda kutengeneza protein yake. Jamaa mcharuko. Hivi vifaa vya umeme sasa waanze kuvitumia, kuvitengenezea shoti. E bwana, bado kile chombo kiko humu ndani muda wote, akijionyesha kwamba mabadiliko zaidi ya kuandika andika tu namba za ajabu.
The hell are you doing?
Wewe unafanya nini?
Room for one, bro.
Nimeona kwamba mimi peke yake ndo nimebaki hapa. Hapana, nivae mimi suti, sio wewe. Sikiliza, wewe ndio unatuongoza. Ukifa mapema itakuwaje?
Got this.
I got this. Wewe ndio utaongoza. Acha mimi nende nikafanya hilo jambo, alafu wewe utaongoza wenzetu.
It's in order.
Sasa ulitakiwa uvae hiyo suti kwa amri ambayo mimi nitakuwa nimekupa, lakini umeivaa kwa sababu gani?
Hooyah?
Huya! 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 Na mama hii suti ndiyo iliweza kumsaidia yeye mwanzo. Na akivaa hii suti anaweza akaenda mahali yote ile. Sasa kashavaa hii suti, anaelekea katika chumba chenye umeme. Baba, mjomba nani huyo hapo? Mjomba nani anaona tu.
Tango dead ahead.
Oya mabwana, mimi nishakufa hapo.
Don't move.
Wewe tulia hapo hapo.
Don't move.
Tulia hapo hapo, sawa? Jamaa ni kitu huyo. Lakini anasikia sauti zinagonga gonga kama mziki. Sikenda na mziki. Huu mziki ndo unamponza huo. Ili jamaa linatisha likubwa. Haoni kitu alafu anasikia mziki. Kasha mziki. Kumbe kulikuwa na mziki hapa juu kwenye hii wanaita nini lift. Kafumua. Jamaa lirefu hilo likubwa. Limetoka. Hii nguo bwana imemfanya asionekane. Na anatoka nyuma yake.
Have eyes on Tango now.
Bwana, huyu jamaa kashaniacha. Kuna mali linaenda hilo limeshaondoka.
All clear.
Oya, mimi niko bomba huko sasa ndo naelekea huko. Bwana, kila la heri jamangu. Anaambia poa na nyinyi pia kila la heri. Wanahitaji kutengeneza shot. Wamechukua ma keyboard, wamechukua ma TV, sio manini, wakaingia katika chumba kimoja wanatengeneza mitambo. Hii mitambo hii ndio itawapiga shoti hawa jamaa. Woo! Hiki chumba kilikuwa ni chumba cha majaribio. Sasa ndio wao wameingiza matelevisheni hapa na vifaa yote yenye kutumia umeme.
Shit. Come on, Thorpe.
Come on, Thorpe. Washa umeme tuone. Yes, ma TV yanawaka. Feni zinawaka. Kila kitu kilichoko hapa kinawaka. Anataka kuwavutia wale viumbe wakuje huku. Cha moto kiwakuta. Hebu tuangalie. Jomba anakuja huyo. Woo!
How long till they get the message?
Itachukua muda gani ujumbe upate huyo jamaa aje huko?
Mike, repeat.
Mike, Mtego tayari tumeshaweka vizuri. Narudia, mtego tumeshauweka vyema. Wewe endelea kule kuwasha umeme, sawa? Mbea mna noma, mna noma babake, ndio nipo kwenye hallway. Naelekea kule ambako mashine ipo. Anaelekea huko ambako mashine ipo.
Isabel, I feel like this isn't the generator.
Isabella, hapa ndani sioni kama kuna generator yote vipi? Mjomba kaja huyo hapa. Mlango umefunguliwa, nimeshindwa kujua kuna nini huko.
Isabella, big guy's here.
Isabella, Kuna jamaa kubwa limekuja hapa, naona kama vile limeshaniona.
That's not possible.
Alisema that not impossible, ni ngumu. Akuoni huyo. Kuna kama kimvulimvuli fulani hivi anakiona hapa.
Isabella, he's looking right at me.
Mbona huyu jamaa ananiangalia hivi akanikodolea macho?
Static.
Wewe static. Kaza. The suit block you electronic it.
Static electricity.
Wala usiogope, hiyo suti itakusaidia hiyo. Usintanie. Walai tena nakwambia hiyo suti ina kitu kama shoti za umeme. Hata kugusa huyo. Sawa, lakini jamaa linanitazama kweli kweli, sio mchezo. Sasa jamaa anahisi sijui kimvuli chake.
Charge.
Labda huenda hii nguo haina umeme. Sasa bonyeze sehemu ambayo kuna umeme.
What? Don't touch anything metal.
Usishike chochote kile, tulia kama ulivyo.
Screw it.
Ah, ngoja kwanza usinzanie. Oh, kamuona. Kamuona. Kamvamia kamkosa. Anapiga ovyo kamkosa. Oh, bahati yake. Sasa mmoja anakuja huku. Eh, bwana, jibaba hiyo hapo hiyo. Wamekuja wawili. Wanaona ma TV TV hapa nini anawaka waka mafeni nini.
Contact front!
Kitu.
Isabella, where's the generator room? Is this thing following me?
Okay, look for door 186.
Right!
Oh, kuna deki mara anapiga huku, mara anapiga huku, mara anapiga huku, mara anapiga huku. Ni zida.
I'm running low. Contact left!
Isabella, I'm in. I can hear the big guy coming in.
That door is 3 inches of steel.
I don't think it's gonna hold.
There's no way he can get in.
I think I made it. What do I do now?
The keys are on the wall.
Haya, sasa kuna kitu ambacho alikuwa ameambiwa kwa ajili ya kufungua pale. Kuna funguo ziko kwenye ukuta.
On.
Kuna deki, mbona funguo ziko nyingi mama? Unaenda kuna funguo hapa ya kufungua. Mbona sioni? Kuna switch ya kuwasha moto hapo. Wa kuongeza umeme hapa ndani. Kachukua tu. Anajaribu.
Reload!
Eh bwana, silaha zimeisha.
What are they doing? Why aren't they firing at us?
Eh, mbona hawa jamaa watupige hawa, inakuwaje?
Holy shit. They're draining our ammo.
Labda wanajaribu kuzipima silaha zetu zina nguvu kiasi gani, ndio maana hata wao hawapigi. Sasa wanaamua kupiga vile vifaa vya umeme. Vilivyoanza kupiga shoti, vimeanza kuumiza hao jamaa.
Do not shoot the blender!
Zikipiga shoti vile vifaa vinawaumiza wale jamaa. Huyu jamaa kila akitumia funguo kashamaliza nyingi hapa, lakini hamna chochote kinachokufunga. Hakuna kingine chenye kufanya wala kufungua kitu. Jamaa anaamua kujitokeza aende akapambana nao moja kwa moja, akakamata mmoja, kapotea.
Did he just...
Mbona kapotea jamaa yetu? Hao wametokeza tena hao hapo. Alafu anapigana na mchumba, ni mtoto wa kike.
Really?
Kitu.
Like that blender!
Kitu. Ish. Mama yangu. Nilikuwa piga nikupiga. Kamshika. Wametokea katika varanda. Aish. Anapiga huyu. Shit. Kuna dakika anamshika miguu kapotea. Wapi? Wametokea nje wako juu ya dari. Aish. Dakika zake mimi simwachi huyu. Huyu jamaa kila kifungua wewe vipi? Ambaye bwana kila nikifungua hapa naona mafunguo yako mengi nashindwa kufungua bwana. Lakini mimi si Navy Seals.
Conceal.
I'm never fucking so. Nasubiria nini? Ngoja nifungue na risasi sasa. No! Bwana wanadondoka. Mungu wangu. Hii dunia wapi tena? It is beautiful.
It's beautiful.
Kuzuri huko. Nyamaza wewe. Kuzuri huko. Kwenu. Wao wamerudi tena kule kule. Kaumia. Hao jamaa wanapiga risasi tu hapa. Hamna kitu. Kwenye high voltage wanaongeza umeme.
Wameongeza umeme. Umeme huo umewaka.
Welcome.
Sasa yes. Umeme ulivyowaka wale jamaa kule mbele hawaoni kitu. Wanapata nafasi ama mwana kupiga, wanapiga kweli kweli sio mchezo. Come on, nyanyukeni sasa kama kweli nyinyi wanaume. Jamaa kashika wenzake kapotea. Hey baba, baba, Lieutenant. Wameshakimbia hao jamaa.
All clear, Mike. They're gone.
Eh bwana, clear, wameenda hao jamaa. Hii huyu mshikaji anamtafuta yuko wapi? Zile shoti zimemuumiza mpaka na huyu. Hey, hajamuona. Fast akamkimbia. Ukapigwa mishoti huko.
Jonas.
Kachanganyikiwa. Jonas. Ai!
It's me.
Ni mimi. Ni mimi. Ah. Ah. Ah, say.
Get him?
Jamani vipi mmewaua wote?
I think.
I think we did. Nafikiri tumewaua. Hey, kapotea kiongozi.
Chris!
Chris!
God damn it!
Kule deki wamekuja wale jamaa wamempoteza kiongozi.
Come on, Mike, let's go.
Hebu Mike tuondokeni bwana. Tuondokeni hapa, tuwezi tena kukaa. Alafu ni ndugu na Mike. Ameshashikiliwa na wale jamaa. Na ndio bosi mwenyewe. Yaani ndio mkuu katika hii operation leo. Ameshikwa na wajomba.
What do you guys want?
Jamani nyinyi mnahitaji nini? Mbona siwaelewi? Mnataka nini? Alipowekwa taa zinamulika vibaya, anashindwa hata kujitetea. Anauliza, ni kitu gani nyinyi mnataka jamani?
What do you want?
What do you want? Mnataka nini? What do you want?
Tell me what you guys want from me!
Hebu mniambie mnataka nini kwangu nyinyi?
Hey!
Hey!
What do you want?
Mnataka nini?
Me!
Niambie.
Going in and hitting with everything we got.
Sasa jamani, mimi siwezi nikabaki hapa. Siwezi nikatulia hata kidogo. Ndugu yangu hawezi kupotea kwa dakika zako. Utulie, unajua ndugu yangu kule kashakwama katoweka, lazima nimtafute.
LT, wait.
LT, tulia kwanza.
Man, I saw their home.
Tulia. Mimi nimeona nyumbani kwao wapi.
When she did the saw
Alivyonikamata ule jamaa, niliona bonge la mji yani.
It was shaped like a beach shell.
Alafu mji upo kama beach shell.
It's peaceful.
Alafu ni mji ambao una amani sana.
Yeah.
Beach shell ndio. Alafu mji una amani mno. Hebu niambie, unaona kama hivi? Look like this.
Yeah.
Yes, exactly like that.
Fibonacci sequence.
Fibonacci sequence.
Oh.
Fibonacci inaitwa hiyo. Kwa samani nini anaambia wewe hujui mambo ya Fibonacci, tulia kwanza.
Shells, DNA.
Shells, DNA. That thing. Kitu kama hicho.
I always try to read that language.
Sasa hii sasa lugha zao wanaweza kuzifungua.
And that's your through line.
Endelea kufungua sasa.
What are you doing?
Hiyo inaitwa Fibonacci.
Bomb!
I don't think it's a bomb.
Kwani hilo jamani ni nini? Ni bomu ama ni nini? Walipopata jibu ile kitu sasa wanaweza kufungua ule mtambo. Sasa wakataka kujua ni mtambo wa design gani? Ni bomu ama ni nini? Wameweza kufungua sasa ule mtambo. Baada ya yule jamaa kusema kwamba imeweza kuona kama mji mzuri hivi kama beach shell, na ndipo ikasema Fibonacci. Yes. Wakaandika hayo maneno, mwisho wa siku ule mtambo kule wakaanza kufungua taratibu, na walikuja kufungua mpaka na madrill mpaka na mitambo, lakini ilikuwa ni ngumu kufungua. Mwisho wa siku umefunguka wenyewe baada ya kuweza kuandika maneno.
I think we found our bargaining chip.
Naona kama vile tumeweza kuona mwili humo ndani. Kuna mwili katika hiyo kitu bwana. Wanafungua milango ili wapate kutoka nje baada ya kuweza kuona kuna mtu ndani ya kile kibox. Wanatoka nje, wanaonekana na walikuwa wanasubiria kwa hamu sana na wale viumbe huko nje. Wameshagundua kuna kitu walichokuwa nakihitaji hapo bwana. Walichokiona kule ndani ni mtu wao.
What's up?
Sup?
Oh, just chilling.
Hamna noma. Wewe tulia tu kiongozi, nataka tuzungumze nao jamaa.
Chilling.
Chilling. Tulia.
Isabella!
Isabella, you are up.
Up!
Sasa Isabella anaitwa atoke nje na kile kitu. Hawa jamaa wamemshikilia kama ndao nje. Isabella anakuja na kile kitu. E bwana, ndani kulikuwa kunaonekana kama kuna mtu na huenda ilikuwa ni podi. Podi ni kitu ambacho kinaweza kikamhifadhi mtu, na hiki kitu kilikuwa kimedondoka kutoka katika sare nyingine. Kwa hiyo kwa bahati mbaya huenda alikuwa amepata ajali huyu mjomba. Alikuwa hajakusudia kudondokea katika huu ulimwengu. Sasa huenda hao wenzake walikuja kumtafuta.
Wasn't a bomb.
Sio bomu.
It's a life pod.
Wanasema ni it is a life pod.
It's
Ni kidumwana iwapo kama kuna athari yote inaweza kutokea kwenye ndege ama chombo cha usafiri wa anga, hicho kinaitwa life pod. Kama kwenye meli hivi waga kuna life jacket, kuna life boat. Sasa tuacheni jamaa yetu, la sivyo mkileta ujinga tunamfyeka huyo. Mike, usifanye utani au kwa sababu hujashikwa wewe. Usichezee na maisha yangu bwana.
I got this.
Anasema I got this. Mimi natwanga stani huko. Aliamua kuacha.
Drop your weapons.
Oya, wekeni silaha zenu chini. Haitaweza saidia kumpata ndugu yetu. That an order. Akitoka Mike, huyu jamaa ndiye anayefuata kutoa amri. Alijaribu kuambia wenzake waweke silaha chini ili waweze kukubaliana na wale mabwana. Inaonekana kwamba wale jamaa hawataki shari, lakini wanatoa amri aachiwe kwanza jamaa yao, ndipo wataweza kumtoa huyo alien. Akampa nafasi aende, yaani tayari kashamruhusu aende. Ilikuwa hakuna budi na wao pia wachukue mtu wao waondoke naye. Inavyoonyesha kabisa huyu mjomba alipata ajali juu ya anga, akadondoka katika uso wa dunia, na hawa washikaji wanakuja kumtafuta mwenzao. Ila hiki kitengo kilifanya kosa kuja kumchukua huyu jamaa na wakuja kumtafuta. Walijaribu kufungua lakini walishindwa kufungua. Hawa jomba walipokuja kutafuta walifahamu kwamba ni hapa, ni walianza kupoteza watu wote ambao walikuwa wameweza kuchukua mtu wao, mpaka wamekuja kuelewana na hawa. Basi hawana ubaya na hii dunia, wao walichokuwa nakihitaji wampate jamaa yao. Alafu mjomba nani akaonyesha sura yake. Hivi ndivyo alivyo, ni kama mjusi kingi vile. Woo! Kampa. Hiyo ndo ni saluti za kijeshi kutoka katika jeshi lao. Na hii ni saluti ya jeshi la nchi ya Marekani. Kama wale walitoa saluti yao, basi nao pia walikuwa wanatoa saluti kwa kuwapongeza. Nipigie simu mchumba. Mimi siwezi, babangu huyo hapo huyo. Yule mchumba ambaye alikuwa anapambana naye alafu akatoweka naye mpaka katika ule mji ambao ni Beach Shell. Mshikaji akajua kwamba ni binti alafu huenda ni mzuri, akamwambia bwana mtafute. Binti akasema babangu yuko karibu. Bwana, chombo chao ndio iko hapo. Nafikiri kwamba ile drones yao iligonga kile chombo pale juu, lakini huwezi kuona kwa macho ya kawaida mpaka wakuonyeshe wao wenyewe.
Fibonacci.
Bwana, hii ndio Fibonacci sequences, ndio? Ndio, hiyo inaitwa Fibonacci sequence, mambo ya kitaalamu kidogo. Bwana, nafikiri kazi ilikuwa tayari imeshakwisha. Majukumu yalikuwa yameshakwisha. Haya, wameshajua chanzo kilikuwa ni nini, lakini maadui wameshindwa kuwanasa. Maadui waliamua kuondoka, lakini wataenda kupeleka ripoti kwamba ni kitu gani kilichokuwa kimesumbua pale ndani ya Pentagon. Hapa ni Langley katika jimbo la Washington DC.
That we need to just stay with the scenario.
Basi ilibidi waende kutoa ripoti kwa kamanda kile ambacho kimeweza kutokea na mpaka kile ambacho kimeweza kuwa hapo.
Hey, guys.
Unapenda movie kali zilizotafsiriwa kwa Kiswahili na zenye quality kubwa ya 4K? Ingia YouTube sasa hivi.
Kisha search Swahili Movie 4K. Utapata action, drama na movie mpya zinazovutia. Usisahau kusubscribe.